Ifahamu sumu hatari ya Novichok ya Urusi iliyoua wengi, hasa hasa majasusi na wakosoaji wa serikali hiyo. Mwandishi ni Fredi Nyaluchi na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka.
Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo: 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.
Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May aliwahi kusema jasusi wa zamani wa Urusi na binti yake walipewa sumu kali ambayo ni sehemu ya kundi la kemikali za sumu ambazo zinafahamika kwa jina la Novichok. Sergei Skripal na binti yake Yulia walikuwa katika hali mahututi hospitalini kufuatia jaribio la kuwaua eneo la Salisbury. Kemikali hiyo ilitambuliwa na wataalamu katika maabara ya ulinzi na sayansi Porton Down. Sumu hizo ziliundwa katika muungano wa Usovieti kwa jina la Novichok. Maana yake ni mgeni. Ni jina ambalo limetumiwa kurejelea kemikali za sumu ambazo hushambulia mfumo wa neva mwilini. Kemikali hizo ziliundwa na muungano wa Usovieti miaka ya 1970 na mwaka 1980 pia. Theresa May alishutumu Urusi kuwa imehusika kumshambulia Sergei Skripal. Zilifahamika kama silaha za kemikali za kizazi cha nne na zilistawishwa chini ya mpango wa silaha za muungano wa Usoviet uliofahamika kama Foliant. Mwaka 1999 maafisa wa ulinzi kutoka Marekani walisafiri hadi Uzbekistan kwenda kusaidia kuvunja na kusafisha moja ya eneo kubwa zaidi ambalo lilitumiwa kufanya majaribio silaha za kemikali za muungano wa Kisoviet. Kwa mujibu wa ofisa mmoja wa ngazi za juu ambaye alitorokea Marekani, maafisa wa Kisoviet walitumia kiwanda kilichokuwa eneo hilo kuunda na kufanyia majaribio sampuli za kemikali za Novichok. Kemikali hii iliundwa mahususi kutoweza kugunduliwa na wakaguzi wa silaha na sumu katika mataifa mengine pia. Ni sumu yenye nguvu kuliko sumu nyingine. Moja ya kemikali hizo zinafahamika kama Novichok A230. Inadaiwa kuwa na nguvu mara 8 zaidi ya sumu nyingine hatari sana kwa jina la VX. Hii ni sumu hatari zaidi kuliko sumu ya sarin au VX, na pia huwa ni vigumu zaidi kuitambua. Sumu ya VX ndiyo iliyotumiwa kumuua ndugu wa kambo wa kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un miaka ya nyuma hivi, kwa mujibu wa Marekani. Aina mbalimbali za sumu hii aina ya Novichok huwa katika hali ya majimaji. Kuna aina nyingine ambazo ni yabisi, yani ni ngumu na isiyokuwa ya majimaji. Ni kemikali ambayo pia inaweza kugeuzwa kuwa poda laini hivi. Baadhi ya sumu hizi pia hudaiwa kutumiwa kama silaha za ngazi mbili. Hii ina maana kwamba sumu hii huhifadhiwa mara nyingi kama kemikali aina mbili ambazo zikiwa kando kando sio hatari, zinapochanganywa huingiliana na kutengeneza sumu. Hii huifanya kuwa rahisi sana kwa viungo vya kemikali hiyo kuweza kusafirishwa, kwani huwa sumu pale inapochanganywa tu. Moja ya sababu ambayo huzifanya sumu hizi kuandaliwa Ni kwa sababu viungo vyake vyenyewe havijapigwa marufuku. Hii ina maana kwamba kemikali hizi ambazo huchanganywa huwa ni rahisi sana kusafirishwa bila kuwa hatari kwa anayezisafirisha. Pia zinaweza kuathiri mtu haraka sana anapopumua sumu ya Novichok, au hata akigusa ngozi yake huanza kumwathiri upesi sana. Dalili zake zinaweza kuanza kujionyesha katika kipindi cha muda mfupi tu, kati ya sekunde 30 hadi dakika moja. Hata hivyo, sumu hii ikiwa kama poda huchukua muda zaidi kuanza kumwathiri mtu. Dalili kali zinaweza kuanza kujionyesha saa 18 baada ya mtu kukumbana na sumu hiyo. Sumu aina ya Novichok ni hatari mara 8 zaidi ya sumu ya VX. Kemikali ambazo hazina sumu zinaweza kuchanganywa na kuunda sumu hii. Ni sekunde 30 tu muda ambao unatosha kwa dalili za sumu hii kuanza kujionyesha. Ilikuwa ni mwaka 1970, kipindi ambacho sumu hii iliundwa na muungano wa Kisoviet. Dalili zake ni sawa na sumu nyingine za neva. Sumu aina ya Novichok huwa na madhara sawa na sumu nyingine ambazo hushambulia mfumo wa neva. Hii ina maana kwamba huwa zinafanya kazi kwa kuzuia ujumbe au mawasiliano kati ya mfumo wa neva na misuli, na pia husambaratisha shughuli nyingi muhimu za mifumo mwilini. Dalili zake ni pamoja na macho kuwa na rangi nyeupe, huku mboni za macho zikiminyika, mpukutiko wa maungo na mtu kuonekana kupumbaa. Wakati mwingine mtu kupoteza fahamu na kushindwa kupumua, na baadaye hupelekea kufariki. Sumu hizi kimsingi hufanya moyo wake kupunguza mapigo na kubana njia zinazotumiwa na mwili kupumua, na mwishowe mtu kufariki kutokana na mtu kukosa hewa ya kutosha. Baadhi ya aina za sumu hii ya Novichok zinaundwa mahususi kuhakikisha dawa za kawaida za kupoza nguvu ya sumu haziwezi kufanikiwa. Iwapo mtu atapewa sumu hii, inafaa kuvuliwa mavazi yake na ngozi yake kuoshwa vyema kwa maji na sabuni. Macho yake yanafaa pia kuoshwa vyema kwa maji na pia apewe hewa ya oxygen. Shirika la ujasusi la Uingereza la M15 na M16 kwa ushirika wake walifanikiwa kuwatambua majasusi wawili wa Urusi walioendesha operesheni ya mauaji ya jasusi wa Urusi aliyekuwa uhamishoni Uingereza, Bwana Sergei Skripal na binti yake Yulia, kwa kutumia sumu iliyofahamika kama Novichok. Mamlaka za ujasusi za Uingereza zilithibitisha kwamba wanaume wawili walizuru Uingereza kwa hati zao za halali kama watalii, ambao ni Alexander Petrov na Ruslan Boshirov. Na uchunguzi wa video za satelaiti na kamera za mitaani zilibaini wawili hao siku tatu kabla ya misheni hiyo waliondoka Moscow hadi London na kufikia Salisbury, ambako walinyunyiza sumu hiyo katika mlango wa chumba cha Skripal, na masaa machache tu wakaondoka na kurejea Moscow. Majasusi hao walifunguliwa kesi mahakamani huku wao bado wako Uingereza, na mahakama ilitaka serikali kuwasiliana vyema na Wizara ya Kigeni ya Urusi kuwataka watu hao wafike na kuweza kuyajibu mashtaka hayo. Kuna malumbano makubwa sana yaliibuka baina ya Urusi na Uingereza baada ya jasusi mstaafu aliyekuwa akihudumu ndani ya mashirika mawili ya ujasusi, yani KGB la Urusi na M16 la Uingereza, tena kwa wakati mmoja. Bwana Sergei Skripal aliyekuwa na umri wa miaka 66 na binti yake Yulia mwenye umri wa miaka 33 waliwahi pia kulishwa sumu katika mgahawa mmoja uliopo katika mji wanaoishi wa Salisbury, kilomita 140 kusini magharibi mwa jiji la London. Basi mwaka 2006 Bwana Sergei Skripal alihukumiwa kwenda jela ya miaka 13 nchini Urusi baada ya kubainika kuwa alikuwa akitoa siri za taifa hilo kwa Uingereza, na alikuja kuachiwa miaka michache baadaye baada ya nchi hizo mbili kufikia makubaliano ya kuweza kubadilishana wafungwa, na aliamua kwenda kuishi Uingereza. Sasa kutokana na tukio hilo, Waziri Mkuu wa Uingereza Bi Theresa May Aliishutumu moja kwa moja Urusi kwa hujuma hiyo, kwani aina ya sumu iliyotumika iitwayo Novichok ni sumu maalum ya kijeshi iliyotengenezwa na Urusi miaka ya 1970 na mwaka 1980, yani kipindi cha vita baridi, ili kuangamiza maadui wa Urusi. Na pia inawezekana Urusi imeshindwa kuidhibiti sumu hiyo na kupelekea kuingia mikononi mwa watu ambao wamekuwa wakitumia kufanya mauaji. Bi Theresa May pia alimtaka balozi wa Urusi nchini humo kueleza ni kwa namna gani sumu hiyo imeingia nchini Uingereza. Na pia rais wa Urusi Bwana Putin na yeye pia alijibu shutuma hiyo kwa kusema kwamba Uingereza ieleze ni nani aliyemlisha sumu jasusi huyo. Na pia waziri wa mambo ya nje wa Urusi aliongeza kwa kusema kuwa huo ni mchezo wa sarakasi na mchezo huo unahitaji akili kubwa sana ili uweze kuung'amua. Inawezekana kuwa yupo mjanja mmoja yupo kando anawachanganya, au pia inawezekana baina ya pande hizo mbili kuna mmoja akawa anahusika pia. Kiongozi wa Urusi na mkosoaji mkubwa wa rais wa nchi hiyo Bwana Alexei Navalny aliwahi kumtuhumu rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kujaribu kumuua kwa sumu. Katika mahojiano na jarida la Ujerumani la Der Spiegel, Alexei alilazwa hospitalini Agosti 20 baada ya kuwa katika hali mbaya huko Omsk, Siberia, na baadaye kusafirishwa siku mbili baadaye katika hospitali ya jijini Berlin nchini Ujerumani. Serikali ya Ujerumani ilihitimisha kuwa alikuwa amepewa sumu ya Novichok ambayo iliathiri mishipa ya fahamu, sumu iliyotengenezwa na jeshi la Kisovieti mnamo miaka ya 1970 na mwaka 1980 pia. Serikali za magharibi zikataka maelezo zaidi kutoka kwa serikali ya Urusi ambayo ilikanusha kuhusika na kitendo hicho na ikasema kuwa haina uthibitisho kwamba kitendo hicho ni cha jinai. Alexei aliruhusiwa kuondoka hospitalini jijini Berlin, na pia aliwahi kusema katika mahojiano yaliyowahi kurushwa na TV kwamba ninathibitisha kwamba Putin anahusika na uhalifu huu na sina maelezo mengine ya kile ambacho kimetokea. Licha ya kutokuwa na uhakika juu ya hatima yake kuhusiana na kesi yake ambayo iliwasilishwa mahakamani nchini Urusi na hata usalama wake pia, akasema anania kurudi nyumbani kwa lengo la kuweza kuutoa ushahidi kamili. Lakini sumu hii aina ya Novichok ni sumu hatari sana na inaangamiza kweli kweli. Ndani ya sekunde 30 au dakika moja wewe unaanza kuelekea kuzimu. Mwandishi wa makala hii anaitwa Fredi Nyaluchi na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragrafu ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo Ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.